Piga simu Mbinga unaambiwa shilingi 20,000. Ukipiga simu Songea ukiuliza unaambiwa shilingi 22,000. Leo nikasema ngoja nifike Songea, nimefika. Bahati nzuri hili duka ambalo tumekuja hapa, nimekuja nikauliza bei nikaambiwa shilingi 25,000. Kweli tumefika mahali kama wananchi, yani tumekata tamaa kabisa sasa, maisha magumu. Sasa unaingia dukani unaambiwa sementi 25,000 mfuko. Yani kweli tunaomba kama serikali, na kwa sababu rais wetu pia ni rais wa wanyonge tunaomba atusaidie juu ya jambo hili.
Kabisa.
Kweli wananchi wanalalamika mkoa wa Ruvuma, na hiyo sio siri, sio jambo ambalo la kuficha.
Kwa kweli si wananchi tunateseka sana kwa jinsi bei zilivyopanda simenti, yani kwa kasi hatujawahi kuona, kutoka kwenye 14,000 mpaka 13 mpaka 25, si tunateseka. Na wao tunajua wanachukua kwa mawakala, ndio maana wanapigwa sana, na wao lazima wajirudishie kwetu sisi ambao hatuna uwezo. Kwa hiyo sisi kiujumla tunateseka, tunaumia sana.
Nini kifanyike sasa?
Serikali ikae iangalie ni nani ambao wanasababisha hii shoti itokee kwa wananchi, sababu hiyo shoti sio ya maduka tu, sisi wa chini, sababu mawakala ndio ambao wanawapiga wao wenye maduka. Je, si wa chini inakuwaje? Lazima vitu viuzwe bei juu, na sisi tutabaki tunalia, na watetezi wetu ndio waandishi wa habari pamoja na serikali ndio mtao tusaidia sisi jambo hili.
Bei ya simenti hapa Songea 14,500. Kiwanda tunachokitumia sana ni kiwanda cha Dangote ambacho kiko Mtwara. Kilifungwa kwa ajili ya matengenezo, Jumatano kitafunguliwa. Kwa hiyo watu wanaouza kwa bei ya juu wasiwasumbue. Jumatano kiwanda kinafunguliwa, mambo yanakwenda kama mwanzo, si ndio? Msikubali kuibiwa. Kuna watu hawana huruma, wanataka wapate faida mara mbili ya bei aliyonunua, kwa sababu kule Dangote ni 12,000 mpaka 12,500 kwa bei ya jumla. Ukijumlisha usafirishaji na faida tena inawezekana ni 11,500. Ukijumlisha uzalishaji, usafirishaji na faida, ndio maana inauzwa 14,500. Na wako watu walikuwa wanauza mpaka 13,500.